Hapo linaanza kuniza can I touch you? Ah, bro.
Can I touch you?
Sasa ni touch nini?
Eh? Mm.
Kumbe jamaa anakuja kunicheki sellotape ambayo inatumika kuniwekea mimi mic iwe inaendana na
Oh.
Na
Ngozi.
ngozi yangu, isije ikaonekana kama
ngozi.
Oh.
kwenye kamera. Kwa akaja kunicheki, akanishika mkono, akacheki pale nini, akapima sellotape zake, huyo akaondoka.
Mm. Mm.
We got long way to go, Bongo.
Akaenda.
Sema Idris, jifunze uje tufundishe
Nikasikia huko.
Ngoja basi Adamu bana.
sisi.
Nikasikia huko mtu ametoka nje anasema caramel, ndo nikajua sikio mimi ni caramel.
Ah, your name then.
Caramel kwa mwana kumbe mi caramel huyo. Ndo tukapiga, ndo mzigo kaanza siku hiyo. Kutetemeka kwingi sana.
Ni kweli.
Lazima, lazima.
Si mchezo.
Sasa
Hiyo ilikuwa ni mwaka gani kwanza?
2019 Disemba.
Ah, mwaka juzi hiyo.
Hiyo ni kama mwaka jana tu, maana Disemba ni mwaka jana.
Maana ndo mwishoni, kwa mwishoni.
sema una moyo wa kuto perepepepepe, yani umekausha mpaka tuna surprise.
Ameshajifunza. Kwa sababu kashajifunza.
Inauma.
Yani ushaenda umeshashoot hata kujishuti shuti za uongo uongo za hotelini
Mm.
Bwana, bwana, bwana.
hotelini kakaza.
Mm.
Good thing for you. Kwa hiyo mzee wangu, kumbe mpaka zile mic unaekewa inabidi ifanye na rangi ya ngozi.
Mm.
Yani kuna vitu vingi ambavyo Bongo mahali mic limetokea kwa hapa hivi.
Mm.
Nakwambia t-shirt yenyewe kole inakuwa kubwa ni mic inaning'inia hivi.
Kama mic imekuniga.
Ah, ndo kujifunza, ndo
Lakini ndo hatua tu bado tunapiga.
For real.
tunapiga jamani.
So kwa hapo ambapo umefika, tayari umeshapiga ma episode kadhaa, una hiyo experience au washikaji sasa hivi unapiga nao tu story, mnataniana, yani kama imeshakuwa inawezekana.
Mm.
Where do you see yourself right after hapo sasa?
Actually sasa hivi mpango mzima ni kuhakikisha tunazamisha movie yetu au series yetu ya Kitanzania wenyewe on Netflix, kitu ambayo ina lugha zetu. Yaani hata ukiambia Bongo twende Netflix, wasianze kwanza kufinya macho. Unajua kuna kile kitu ukisikiza Kiingereza unafinya macho kama hivi unaweza ukaelewa.
Mm. Huo ni vizuri.
Sasa inabidi sasa hivi tuingize mzigo wetu. Kwa hiyo ndo kitu ambacho ndo plan kubwa ambayo iliyoko sasa hivi ndani ya hii stream ya huu mwaka mpaka unaisha. Baada ya hapo nadhani kwangu mimi personally ni kuitafuta Oscars kiukweli.
Ukija kusikia Idris ni mnoma kabisa,
Amazing.
Mm.
of course you will get the Oscar, sababu si kitu kidogo nafanya.
Inshallah. Amen.
Zile ma series Madanga, Ndom
Mm.
Yes.
and what?
Stuff.
Na staff, yes.
Moja kati ya wachoraji wa zile ni wewe mwenyewe nasikia.
Naam.
So huo unapata time gani ya wewe kusema sasa una relax, sasa unachora script, sasa unafikiria comedy, sasa sasa sasa? How do you balance your time?
Kiukweli nimepractice kwa muda mrefu na mpaka juzi juzi tu wenyewe doctor ameniuliza, "Oh, unaamka saa 10 unafanya nini?" I wake up saa 10 asubuhi. And why naamka saa 10? Muda ambao mimi nikiamka saa 10 mpaka kufika saa 4 naweza nikafanya vitu vya watu wanafanya siku 2.
Mm.
Kwa sababu hakuna distraction.
Wow.
Unajua ukikaa mchana wakati unafanya kazi kidogo, mara ameingia
So calm, man.
Yes, yeah.
mtu, oya, kuna mambo mengi,
Mara bajaji, mara message kiding.
Mm.
Emergency, mara ndugu, sijui nini, mara kuna mchango, sijui nani harusi yake, unaolewa, mara umeachika, yani kuna mambo
Mm.
Kweli.
lukuki. Lakini kuanzia saa 10 mpaka saa 4 hivi nothing is happening, nagonga mzigo mzito. Umeshaona?
Yeah.
Kwa hiyo yani by that nafanya vitu vingi sana na najifunza vitu vingi sana.
Mm.
Kwa hiyo with time pia, na sasa hivi tuna team kubwa ofisini ambayo nayo pia imeweza kuwa trained vizuri mpaka sasa hivi kufika sasa hivi naweza nikasema tu mimi nikawepo kwenye development level ya kutengeneza hii idea ifike wapi, iwe broken down mpaka kufike wapi.
Mm.
Baada ya hapo timu nzima inaenda kumaliza mzigo mzima. Sina haja ya kushuka.
Sasa kwa wiki nzima Dange inashutiwa lini, Ndomu inashutiwa lini, nani inashutiwa lini, comedy zako unazipanga lini? Yaani mpaka ikifika Jumamosi unajua ushamaliza kuanzia Monday to Friday.
Yes. Mwanzoni ilikuwa very rough kwa sababu yani unabahatisha bahatisha, kuna vitu vingine mpaka watu wanalalamika, mbona imechukua muda mrefu, wamefanya nini?
Mm.
Hata hivyo kwa sababu tulikuwa tunafanya kwa hela mfukoni kwetu na hela haikuwepo siku zote.
Nilikumaindigi kwenye danga. Kwa napiga alafu episode ya pili mpaka ije itoke bro, mpaka unauliza kwani kuna shida?
Karefu. Mm.
Kwa hiyo unakuta yani, na mimi napenda quality content, content ambayo haitakipotea miezi 6, watu wanaikumbuka ile ile content, wanaitaka ile ile, na sio kwamba ilikuwepo, haipo.
Mm.
Yani sitaki content ya aina hiyo. So kwa jinsi ambavyo nilikuwa napangilia mwanzoni, ikawa inanipa tabu, but for now kila kitu kimekaa aligned. Kwa hiyo unaweza kukuta let's say tukapiga Dange ikashutiwa labda siku 2 au siku 3, alafu ikaingia kwenye edit, kwa hiyo ikamalizwa. Huku Ndomo inashutiwa kama Ndomo inashutiwaga actually siku moja, kwa sababu Ndomo yenyewe idea ni ya usiku mzima. Kwa hiyo kwa jinsi the fact ya kwamba mimi ndo ambaye ndo star kwenye Ndomo inakuwa ni easy zaidi, kwa sababu tayari naijua frame imekaa vipi.
Mm. Mm.
Kwa hata nikiingia siwasumbui.
Wage nasumbuka kwenye cast, yani mara cut, rudia.
Unapita mule mule. Swali kaka.
Basi hata naftari basi.
Swali kuhusiana na lipi sasa tuanze nalo?
Sterling
Okay, kwenye swali la steering kulikuwa kuna storyline ambazo ziko nyingi mle ndani and at some point kuna baadhi ya watu wanaweza kawa ndio wamechanganyikiwa na storyline zipi, kwa sababu sio storyline moja, kwa hiyo ukafuatilia kama watu tulivyozoea.
Ramsey. Mm.
Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na story yake pale ambayo inaenda kivyake. Kama mliangalia kile kina Amanda, wale wadada wawili ambao wamejoin Tinder kwa sababu ya vyakula vya bure nini.
Mhm. Mm.
Kwa hiyo wale walikuwa na story yao wenyewe na Ramsey Nouah.
Mm.
Mimi story yangu ilikuwa namtafuta yule mtoto wa kike ambayo mimi ni tajiri lakini sijataka kumwambia ili niweze kumpata for real for real, asije akanipendea kwa sababu ya hela.
Mm.
Kwa hiyo storyline yangu ni hiyo. Kwa hiyo ni kama movie mbili ndani ya movie moja.
Mm. Moja.
Kwa hiyo saa nyingine unaweza hakuna ambayo inaibeba nyingine au inakuja. Kwa hiyo unaweza ukajiamulia tu story ipi ambayo imekubamba ni wewe unaenda nayo wewe mwenyewe.
Ufollow hivi.
Una relate na vipi? Ndio hivyo.
Haya, na hiyo kwa nini haionekani sasa hivi Netflix?
Kipara.
Okay.
Mm. Ah,
Kuna malalamiko baadhi ambayo yalifanyika kuhusiana na swala la sauti. Kuna baadhi ya sehemu kama wale walioangalia, kuna sauti ilikuwa kuna saa muziki unapiga juu sana, alafu kuna nini, which hiyo ni part nzima ya Netflix.
mm. Mm.
Sasa hivi ukiclick utakuta trailer peke yake.
Oh.
Kwa hiyo wanaifanyia yale marekebisho ya ile sound, alafu inarudi pale pale.
Afu arudi tena.
Mm.
Kwa hiyo sio kwamba ndio maana kuna ile part ya kupiga trailer na vitu kama hivyo. Lazima
Kipara chako
Nice.
uangalie.
bado Kennedy anauliza. Kipara.
Hii ni ya watu, hiyo ni ya watu. Utatuambia, lakini mi ambacho nakiona Idris baada ya we kutangazwa, by the way alikuwa anaelezea off mic kwamba kumbe hizi zimetai.
Yes.
Marehemu Kanumba alifariki April tarehe 7, right?
Mm. Mm.
April ndio mwezi ambao amepata deal ya Netflix. Lakini ambapo tunazungumza naye hapa
Na ndio imelaunch.
Mm.
amepata hilo deal la Netflix April, ana miaka 28. Ni miaka ambayo pia marehemu Kanumba alifariki akiwa na umri huu.
True.
Kaka, sio tunakuambia uondoke.
So you trying to connect this dot, bro?
Amna, mimi nimeona coincidence. Alafu ni mtu
Bro. Eh?
You know.
Amna, unajua juzi nilikuwa namuuliza, kuna mtu alikuwa, kwa sababu hii issue ilivyotoka, watu wakawa wanasema, wanaongea sana kuhusiana na marehemu Kanumba.
Sure.
Oh, kwa jinsi Idris anavyopambana na inaonekana sasa nikawa najiuliza kunaweza kuwa kuna connection gani?
Ingekuwa ndo Kanumba huyo sahihi. Mm.
Kwanza marehemu alikuwa na umri gani kipindi ambacho ndo anapass? Mtu mwingine akasema 32, 33, mimi nikaingia kucheki tu Wikipedia nikakuta 28. Alafu kucheki ni April. Alafu mimi mwenyewe tume launch nanili movie yetu ya nanili ya Netflix April. Alafu mimi mwenyewe na miaka 28.
Mm.
So I was like, coincidence fulani ambazo
The next Kanumba is here.
Mm.
siwezi kusema hivyo.
Mm.
Hakuwezi kuwa na the next Kanumba.
Wanataka kupush tu kaka.
Hakuwezi kuwa na next Kanumba. Kanumba ni mmoja tu. Labda tuseme Idris kama Idris, yes.
Baada ya kutangazwa na nini, of course tulifurahi, si ndio? As Tanzania wote tulifurahi, tukaona yes, mwanetu bana kaingia anapeperusha bendera.
Mm. Mm. Mhm.
Ikaona watu wa Twitter wamefanya kitu.
Mm.
Big shout out sana kwa Coco, Karondosi,
Yes, Given.
Mm.
Given, Madenge, Wada na wengine kutoka Clubhouse.
Warda, yes. Yes.
Niliwapa shout out zao juzi.
Kigogo hakuwepo.
Kigogo. Big shout out to Kigogo anyway. Umeona kama naye pia alisupport, umeona.
Jamani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.